Radda Rasulullah, alimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam ala Uthmana ibni Mad'un, kwa Uthman ibni Mad'un, yani Mtume alimpinga Uthmani ibni Mad'un. Atabatula, alipinga ubachela. Atabatula ni ubachela. Huyu Uthmani alikuwa anataka awe bachela, asioe maisha yake. Mtume akampinga hilo. Sasa huyu Saadi anasema walau adhina lahu, na lau Mtume angempa idhini kwamba huyu Uthmani awe bachela, laftaswaina, basi sisi tungeng'oa haya mayai sisi. Nashtuka la, asema laftaswaina, haya mayai haya wanaita asema sisi tungeang'oa haya mayai mawili au matatu yale mangapi? Mawili. Sasa anasema huyu sahaba kwamba leo Mtume angempa idhini huyu awe bachela sio, basi sisi masahaba tuliobakia lakhtaswaina, sisi haya mayai tungeang'oa ili tujishughulishe na ibada tu, dhakari zisitushughulishe. Muona tulivyokuwa na imani hao, yaani wangeng'oa hizo dhakari wabakie tu hivi basi. Anasema la balagna fi tabattul hatta yufdhiya bina al-amru ila al-ikhtisar. Anasema tungeenda mbali sana katika ubachela kiasi ambacho tungefikia au jambo lingefikia katika kuzing'oa hizi, ile hamu ya kutaka kujikita katika ibada basi ingefikia kiasi ambacho tungezing'oa, kwa sababu wanaona zitawashughulisha na ibada. Lakini Mtume hakutoa idhini hiyo. Anasema atabatula tarku nikahi, ni kuacha kuoa. Wa minhu, na kutokana na neno hilo, qila li Maryam, akaitwa Maryam albatuli. Albatuli ni mwanamke ambaye hajaolewa, ndio anaitwa albatuli. Kwa hiyo kuna faida jamani katika kuoa, kuna faida kubwa sana katika kuoa.